Kutokana na changamoto ya kukatika kwa umeme inayoendelea wilayani Newala, mwenzangu May Charles ameenda mtaani kuongea na baadhi ya wafanyabiashara, wachuuzi wa samaki na wachomeleaji ambao wameeleza athari wanazopata kutokana na changamoto ya kutokuwepo kwa nishati ya umeme.
Hawa hapa ni tasi, mmoja anauza shilingi 2,000.
Na hawa samaki gani?
Hawa hapa kolekole, hawa huku mmoja shilingi 3,000.
Hapa nipo kwa Halima Rashidi maarufu Mama Lasuli ambaye anafanya shughuli zake za uuzaji wa samaki katika maeneo haya ya Posta Newala mjini, ambapo awali nilizungumza naye na amenieleza samaki wake anawapata kutokea wilayani Kilwa mkoani Lindi. Na hapa nataka kufahamu athari anazokumbana nazo kutokana na changamoto ya ukosefu wa umeme.
Mzigo unavyonikuta hapa unakuwa na mabarafu. Nikiuza siku ya kwanza, siku ya pili nakuwa umeme hamna, barafu zimeniishia. Inanilazimu nikaange zote kwa mara moja. Sasa athari ninayokumbana naye, ninazikaanga afu ninauza kwa bei ya chini, kwa sababu nikikaa nao muda mrefu umeme hamna, wanaharibika, inabidi niende nikazimwage. Sasa ni bora nikaange kwa mara moja niuze kwa bei ya chini, niokoe angalau nusu gharama.
Una neno gani sasa kwa serikali kutokana na changamoto hii?
Serikali tunaiomba, kama tatizo sio kubwa sana, basi wafanye watusaidie wafanyabiashara wadogo wadogo tupate kuokoa mitaji yetu, maana mitaji inakufa kutokana na umeme unavyokatika katika.
Kwa majina naitwa Juma Hassani Linjenje. Kuhusu swala la umeme binafsi, shughuli zangu nyingi zimekwama kupitia umeme. Kwa mfano mimi ni mfanyabiashara wa samaki wa bichi kutoka pale maeneo stendi Newala. Kwa hiyo hapo ninapozungumza sasa hivi kwamba ofisi yangu nimefunga kisa umeme. Sisi wajasiriamali wadogo wadogo, vipi maisha yetu yataenda? Kwa sababu umeme ndo kila kitu katika mazingira yetu. Kwa hiyo umeme unapokuwa unakata hivi mara kwa mara, kiukweli inatuumiza.
Baada ya kutoka kuzungumza na wauza samaki, kwa sasa hapa nimefika kwa mzee Hamisi Koloni maeneo ya mahakama ya mwanzo hapa Newala mjini. Anatumia umeme kuchoma vyuma mbalimbali vya magari au pikipiki. Naye kwa upande wake anazungumzia changamoto anazopitia kutokana na ukosefu wa umeme.
Tunatengeneza magari kwa kuchoma, lakini zinashindikana kuchoma kwa sababu ya umeme. Kwa hiyo gari zinasimama za wateja na wateja hawezi kuja kwa sababu ya umeme kuto kupatikana.
Mfano gari hii hapa ina siku ngapi tangu imefika hapa kufanyiwa kazi?
Ina mwezi mzima, lakini ilitakiwa itoke baada ya wiki 2, lakini inashindikana kutoka kwa sababu ya umeme. Mpaka siku inayopatikana usiku ndio naamka usiku saa 9 nakuja nafanya kazi nusu naacha.
Shafii Kasim maarufu Dangote, yeye ni fundi ambaye anafanya kazi ya kutengeneza mageti na madirisha kwa kutumia umeme na anapatikana maeneo ya stendi ya Kitangali hapa Newala mjini. Anaeleza jinsi gani ukosefu wa umeme unavyomuathiri katika kazi yake.
Kazi zetu hizi bila umeme ndo hatuli. Kama juzi wamekata, jana wamekata kutwa mzima, na leo hii wamekata kutwa mzima. Na maana kama sisi tukifanya kazi kidogo, basi inakuwa tunakaa kutwa mzima, hatuendelee kufanya kazi tena.
Nipo kwenye gari ya TANESCO inayotokea ofisi za TANESCO wilaya ya Newala kuelekea Mtangalanga, takriban kilomita 4, na dhumuni ya kupanda gari hii ni kwenda kuonana na meneja wa TANESCO wilaya ya Newala ambaye yupo huko tayari kwa ajili ya kuendelea kutekeleza majukumu yake. Na hapa nimefika tayari katika kijiji cha Mtangalanga. Nimefanikiwa kumkuta hapa meneja wa TANESCO wilaya ya Newala, Injinia Hassan Kipende, akiwa anaendelea na majukumu yake. Moja kwa moja nizungumze naye tuweze kufahamu changamoto hii mwisho wake itakuwa ni lini.
Tunapata hili tatizo la umeme kutokana na mgao wa umeme ambao unatokana na upungufu wa uzalishaji. Pia kuna matatizo mengine madogo madogo ya kwenye laini, lakini sio sana. Sasa kuliondoa hili tatizo, viongozi wangu wanalifahamu na wako mbioni kulitatua hilo tatizo.
Na wananchi watarajie nini sasa baada ya maboresho haya yanayofanyika kwa kipindi hiki?
Nafikiri hilo tatizo la upungufu wa uzalishaji likiondolewa, mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Kutokea hapa katika kijiji cha Mtangalanga, jina langu ni May Charles, kwa heri kwa sasa.